Mpenzi wangu. Sasa hilo jicho vipi sasa? Mimi nimekuita hapa ili kuna maneno nataka nikwambie mwenzio. Sasa niangalie jicho hiyo jamani, unanitisha.
Ah, naambie mimi nataka kutoka sasa hivi.
Sasa hivi unajua tangu tumeanza mahusiano yetu mimi nilikuacha nikaenda kuolewa.
Hapo hapo kwenye masuala ya kuniacha hapo kutaka kuolewa. Hapo hapo shikilia kwenye ndoa yako. Wewe unajua kwenye ndoa yako nimepitia wakati gani mimi? Unajua nimejisikiaje kwenye ndoa yako? Unajua watu walinicheka kiasi gani kwenye ndoa yako? Alafu leo oh, mpenzi wangu, mpenzi wako nani? Mwangalie sura mbaya.
Nisikilize sasa. Mimi ndo maana nimekuita hapa mwenzio, bado nakupenda na bado kwenye moyo wangu bado upo na una nafasi yako. Umenielewa? Mimi baba tu alinilazimisha kuolewa na yule mkojani. Baba tu alinilazimisha.
Ukumtaka vipi? Wewe kumtaka vipi wakati unaishi naye?
Nisikilize basi mpenzi wangu, ni baba tu alinilazimisha, simpendi yule mwanaume.
Ah, sawa, niambie iko kitu ambacho nataka kuniambia, mimi nataka niondoke, nichelewe.
Sasa sikiliza. Sasa iko hivi. Mimi nilimwambia, naenda kumwambia mume wangu kwamba niliweka nadhiri siku ya Ijumaa yoyote anayetaka kupita nyumbani asubuhi, anayetaka kukusalimia wa kwanza kabisa ndio akula chakula na wewe. Kwa hiyo mimi nimekuplani wewe.
Wewe unadhani jambo hilo rahisi wewe?
Jamani, sasa naenda kumwelekeza, sasa tafikiri ni kweli nimeweka nadhiri.
Ah, Wapemba wale. Wapemba kwa mafuta.
Ah, achana nao bwana, wewe fanya nilivyokuambia. Niambie unakuja au?
Hapo kidogo ulikuwa unataka kunishawishi. Si unajua mimi ninavyopenda kula.
Nakujua wewe. Ndio hapo bwana, nakujua mwenzio. Ndio anayekuambia hivyo.
Ah!
Kujua.
Shubati. Sasa sikia. Kwa mimi kesho kazi yangu kujipitisha pitisha, si ndio?
Wewe jipitishe, yani kikubwa salimie. Ukitaka nipike chakula hicho.
Eh?
Unakikumbuka chakula chako nakupikia?
Ah. Kama mimi napenda vyakula vyako wewe.
Wewe, nasubiri kesho.
Kama najiona. Ah, sawa, mimi nitalifanyia kazi.
Usisahau.
Sawa.
Natoka, unajua.
Sawa. Ah.
Oh, yaani mke wangu.
Ndio mume wangu.
Mimi nilikuwa kumbe nitaka kupiga bure tu siku ile. Siku ile ya kwanza kukuoa ile. Ah! Hatari. Yaani mimi kumbe nilikuwa nataka kupiga, mimi nilikuwa sijui jambo hata moja. Haki ya Mungu nilikuwa sijui jambo. Kumbe ndo hivi ndoa yenyewe.
Kwa ukubwa wote ulikuwa uyajui.
Mimi nilikuwa sijui. Mimi si nilikuwa nikichunga ng'ombe tu huko kwetu.
Mimi nataka kushangaa.
Mimi nikichunga ng'ombe tu, kumbe kuoa ndio hivi, ndio raha yake. Yaani hatari kweli. Mimi nitampigia simu Kombo Juma. Nitampigia simu Kombo Juma, nitamwambia na yeye aoe. Aone ladha yake, ladha ya ndoa. Yaani hatari kweli kweli. Mimi sasa sijui nije nikupe nini kwa unavyonifanyia wewe. Maana usiku nzima wanipa uzuri tu.
Mimi mwenyewe nashukuru mume wangu kwa raha unazonipa. Sina hata haja malipo. Malipo yake ni hizi raha.
Yaani wewe nakuahidi wewe sikuachi tena.
Hao kwamba atakuachika nani?
Sikuachi, haki ya Mungu sikuachi. Nitakuwa na hivi hivi. Siku ile bandogo akitaka alinipiga kumbe kwa ujinga wangu.
Sasa mume wangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Mume wangu, mimi niliweka nadhiri siku ya ndoa yetu.
Ndio.
Nimesema ikipita Ijumaa hii moja, nadhiri yangu, yoyote anayepita asubuhi mapema, mtu wa kwanza kukusalimia ndio aje kunywa chai na wewe.
Ndio. Yaani Ijumaa ya kwanza ndoa yetu. Hiyo kesho hiyo.
Ehe, kesho yoyote awe wa kike au wa kiume,
Hiyo nadhiri ulioweka.
niliweka mimi nadhiri yangu, naomba ifunguke.
Basi nadhiri tutaitoa, tutaiondosha. Usiwe na wasiwasi kwa sababu nadhiri ya zuri. Kama haujaiondosha ni nzuri, lakini hujaiondosha hapo inaweza ikatusababishia tusipate mtoto. Sasa hiyo tuifanye haraka kesho. Mimi nitaenda kununua nyama. Na naenda kununua na yale mahindi yale.
Nakupendea hapo tu mume wangu.
Sasa chapati tukanunue au unakuja kupika mwenyewe?
Chapati naziandaa mwenyewe, yaani kila kitu naziandaa, na hata hiyo supu. Naomba ninunulie nyama tu, nataka niandae mwenyewe.
Basi usijali. Kwa uwezo wa Mungu kesho tutapika. Na mimi nikitoka nje tu wa kwanza tu kunisalimia.
Kama mke, kama mume, kama mkubwa, kama mdogo, namchukua naja naye humu.
Yoyote. Ninachokupenda mume wangu. Nikikwambia kitu hupendi kunipinga.
Wala sikupingi. Kitu kizuri, mimi naziri ni kitu kizuri. Ukiweka naziri katimia, lazima uitoe.
Basi mume wangu mimi hilo tu.
Kwa basi sawa. Twende.
Fanya hapa. Angalia.
Mke wangu.
Niambie mume wangu.
Mimi ndo nataka toka.
Haya, ila zingatia nilivyokuambia. Mtu wa kwanza ndio tunakunywa naye chai.
Basi haya sawa. Mimi ndo naenda.
Mume wangu. Kwanza hawafungi hivyo.
Aha. Basi nakwambia nasahau.
Kwanza ukanitie tu aibu. Vifungo umevigeuza kama hujaoa jamani.
Damani. Asante. Asante.
Nenda mume wangu. Angejua kama ni mpango maalum, asingejitoa kwenda huko nje. Maana hivi vyakula kwa niaba ya mpenzi wangu ndo anayekuja kula hivi vyakula. Kojani. Kweli bongo lala. Haya, tuone ngoja niwasubiria hao wageni.
Wa alaikum salam. Subiri kwanza. Kuna jambo nataka nikwambie. Mke wangu aliweka nadhiri. Akasema Ijumaa ya mwanzo tu ya ndoa yetu, wa kwanza nitakaye salimiana naye asubuhi ndio ende akanywe chai ya asubuhi, tukanywe chai pamoja asubuhi. Kwa hiyo ndio wa kwanza wewe kunisalimia siku ya leo. Naomba tuende tukanywe chai nyumbani.
Kwa hiyo mkono akakwambia hivyo?
Ndio, ndo amesema.
Haya twende.
Twende na utafurahi.
Da, chai ile. Supu na chapati. Ah.
Ha, karibu.
Asante.
Karibu. Hapa.
Habari.
Safi.
Mke wangu.
Niambie mume wangu.
Huyo ndio mgeni.
Sawa mume wangu.
Haya, wewe andaa. Mimi niko ndani.
Binti, umekuja kufanya nini hapa?
Mume amenialika. Kaniambia wewe uliweka nadhiri. Ijumaa kwanza ndoa yenu mtu wa kwanza kumsalimia atamwalika aje kunywa chai, ndo nimekuja.
Binti, nakuonea huruma. Mume wangu mimi hana tabia chafu, tena ana tabia mbaya. Wewe ni mtu wa tatu.
Unayapenda maisha yako?
Ndio.
Unayapenda, fanya utaratibu uondoke. Kama unayapenda maisha yako, fanya utaratibu uondoke. Mume wangu mimi tabia mbaya, hakuna siyojua. Na kuonea huruma. Mume wangu anapenda kukata vidudu vya chini watoto wa kike. Hapo ndo namuongesha utajiri wake. Mimi navumilia tu na kuficha siri, lakini anakuwa na binti ndogo na kuonea huruma. Fanya tu uondoke. Kuwa makini na sehemu zako za siri. Ukimwona anakuja na kushika, wewe ondoka. Unasikia? Mimi nakupenda. Mume wangu mgeni uliokuja naye ana tabia mbaya.
Ana tabia mbaya.
Wageni wengine uliokota umeokota wapi? Wewe ndio kwanza kukusalimia ndio yule.
Ndiyo yeye.
Mume wangu na wewe mgeni wako kala nyama zote, kaziiba kaziweka hapa.
Ina maana kazificha sehemu za siri.
Yaani kazificha sehemu za siri mume wako, mgeni umetoa wapi?
Hapa leo nataka nende haone.
Twende basi.
Kashauka.
Yupo, twende kwa.
Yo, haya twende. Hemu yo nyama, leto nyama.
Hapo basi tu.
Hemu yo nyama kwanza. Nyama. Mke wangu, yule nyama kanificha kweli.
Mimi sijakwambia.
Hatari.
Haya ndio kula tena mchuzi mtupu.
Kaniachia mchuzi mtupu, supu tupu.
Lakini na hakika ndio kwanza yeye kusalimia.
Yeye ndiye alinisalimia.
Tatizo mtihani.
Hatari. Basi tutakula hivyo hivyo, tutakula.
Nani? Si mimi mchuzi mtupu.
Haya, mimi nitakula.
Kula.
Wewe mambo gani unanifanyia? Kutwa mimi naanza kuhangaika hangaika leo siku gani?
Mimi mwenyewe nimekuchoka tena, mimi nimekuchoka tena, sitaki tu habari kuhusu wewe. Wewe mwanaume gani malaya?
Habari hutaki nini?
Mwanaume malaya, mwanaume yani ueleweki.
Mimi ndo mara gani? Ndo mara gani?
Wewe malaya.
Alafu siku hizi sikuelewi ujue. Yaani leo hii asubuhi leo. Yaani umefanya kama unijui. Kama unijui ndio unamsalimia bwana Mkojani. Wewe unalengo naye nani gani bwana Mkojani huyu? Ulikuwa unaenda naye wapi bwana Mkojani?
Sasa ungetaka kujua mimi Mkojani naenda naye wapi? Kwa nini usinifuate?
Sasa sasa nimekuwa umeondoka mimi nitakufuataje?
Ungenifuata tu ukajua mimi naelekea wapi.
Alafu wewe acha kuzingua.
Sasa basi nikwambie, taarifa zako zote ninazo hapa. Sijui unanielewa kama wewe unaishi na mke wa Mkojani. Usije kunilaumu.
Wewe nini wewe cha kunambia nini cha kunambia? Wewe kama uelewi kuishi na mimi unaona mimi kwanza mimi handsome. Sijui nani, mimi handsome, mtaa mzima wanajua handsome. Mimi nasumbuliwa na mwanamke kama yeye, mwanamke anakaa kama hivyo, mwanamke mfupi, mwanamke haueleweki. Wewe mwanamke, hebu nenda huko kwanza kuanzia leo mimi na wewe basi. Maana unataka matatizo.
Jisikiliza nikwambie. Yaani wewe kabla hujasema hiyo basi, mimi nishasema basi. Ila nakupa angalizo. Nakupa angalizo. Yule mke wa Mkojani unayeishi naye utakuja kuishia sehemu mbaya. Yule Mkojani yule humjui alikotokea wala nini, umemwona tu hapa mtaani. Sasa kuwa naye makini, litakalo kukuta utajijua mwenyewe.
Kwenda mwanamke anakaa hivyo, mwanamke mfupi, mwanamke ueleweki mbele wala nyuma.